Kwa hiyo wewe unasema kwamba huu usemi wanaosema kwamba kanisani kuna vijana wengi ambao hawajaoa na kuolewa. Wewe hili unahisi kuna ukweli? Yani nataka hapo nijue kwamba je, ni kweli au ni hapana?
Kabla mimi nichangie kwa hilo, nakumbuka kuna muda fulani nilikuwa mahala fulani hivi nikakutana na watu
Ndio. Mm. Mm.
katika mazungumzo yao niweza kumsikia mmoja akiongea kitu ambacho kinishangaza hata mimi, kwa kile ambacho akisema kwamba sasa imefika wakati nataka kuoa.
Mm. Mm.
Wakati anasema hilo neno akadokeza akasema kwamba sasa ili nipate mke mzuri nadhani niende kanisani.
Mm.
Sasa huyo moja kwa moja kwamba ni mtu ambaye tayari kanisani alikuwa haingii, lakini akafikiria kwamba mke mzuri anatoka wapi, anapatikana wapi?
Mm. Mm. Kanisani.
Kanisani.
Mm.
Mimi kiufupi tunaweza nikasema labda hilo linaweza ikawa na kweli ndani yake, ijapokuwa sina uhakika, lakini nadhani kanisani mahali ambapo wanapoona kwamba ukienda pale moja kwa moja unampata mke ambaye ni mwadilifu, ametulia, ambaye anaweza kawa mke mwema kwenye familia na kwenye jamii.
Mm. Ambaye anaweza akawa mke mwema.
Yes.
Lakini sasa watu wanavyosema kwamba makanisani ndo kuna watu wengi ambao hawajaoa na kuolewa, wako wengi makanisani. Sasa labda katika hilo wewe unalisemaje? Unahisi ni kwa nini aidha labda wanasema hivyo au ukweli uko sehemu gani ukweli?
Aha.
Mm.
Ni kweli kanisani wengi ndipo wanapokimbilia, na mtu anaweza akakaa huko mitaani akapitia changamoto mbalimbali, akafika mahali akawa na ule uhitaji, akasema kwamba nikienda pale nikitulia naweza nikapata mtu wa kukaa naye, wa kuishi naye.
Mm. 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 Mke au mume. Mm.
Kwa hiyo na ni kweli kabisa ukiangalia kwamba kanisani wengi ni mahali wamepageuza kama sehemu ya kukimbilia, na kwa kila mtu ambaye ana mahitaji.
Mm.
Hauwezi ukatoka kanisani leo ukakimbia mitaani, ila aliyoko mitaani atakimbilia kanisani, kwa sababu kila mtu anaamini kwamba kanisani ndipo mahali ambapo wanafundishwa, kanisani ndipo mahali ambapo watu wanalishwa neno, kanisani ndipo ambapo watu wanamwamini Mungu, wanamwabudu.
Wanamwamini.
Kwa maana hiyo moja kwa moja yule atakayempata, hata mtu wa mataifa anajua kwamba akiangalia dunia huko mitaani anasema, kwanza mazingira ya mtu wa mitaani anakuwa yuko tofauti na mtu ambaye yuko kanisani.
Mm.
Muonekano wake kuanzia mavazi, kuanzia lugha, yani kiujumla kwa muonekano wake unakuwa ni tofauti na mtu ambaye yuko kanisani.
Mm.
Kwa sasa naona kwamba nikimchukua huyu mtu wa mitaani atanisumbua, lakini nikienda kanisani, kwa sababu mara nyingi kanisani mahali ambapo wanapata wanajifunza, anakuwa anajua moja kwa moja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina kweli.
Na kweli.